Naam, karibu mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti ya asubuhi hii, ikiwa ni Jumamosi maalum kabisa kwa michezo na burudani. Leo ni Machi 28 mwaka 2015. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ambalo ndilo ninaanza nalo hapa, kipenga CCM kupulizwa Juni, Kinana apiga marufuku kampeni kabla ya hapo. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini katika ukurasa huu huu wa mbele wa gazeti Habari Leo kuna habari nyingine inayosema miswada sheria za habari yaondolewa. Miswada miwili ya sheria inayohusu sekta ya habari iliyokuwa iwasilishwe katika kikao cha bunge kinachoendelea huko Dodoma chini ya hati ya dharura imeondolewa. Nikiangazia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili Habari Leo kuna habari ambayo pia inasema AG atetea wabunge wapya, asema uteuzi wao ni sahihi kikatiba. Habari zote za ukurasa wa mbele katika gazeti Habari Leo zinapatikana katika ukurasa wa pili. Naangazia sasa gazeti Uhuru ambalo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: Gwajima ajisalimisha polisi da. Hii inapatikana ukurasa wa pili. Maaskofu wa mji ya juu wamtaka aombe radhi kanisa Katoliki. Vile vile katika ukurasa wa mbele mtazamaji, kama unavyoona mbele ya televisheni yako, kuna habari picha hapa, mambo yote CCM ni Juni. Anaonekana hapa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana pamoja na wengine ambao wameambatana nao wakinywa maji ya bomba hapa. Haya, Kigogo Rita apandishwa kizimbani. Hii ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, utazipata zote katika ukurasa wa pili. Majira lenyewe linaandika pia kuhusu Gwajima likisema abanwa polisi kwa saa 6. Lakini vile vile kuna habari inayosema CAG afichua watumishi hewa walivyotafuna bilioni 141.1, wamo waliokufa, wastaafu na walioacha kazi. JK ashikwa na butwaa. Hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Mtanzania lenyewe pia lina habari kuhusu Gwajima, lakini vile vile kuna habari inayosema gaidi wa Amboni Tanga mbaroni, linaandika Mtanzania. Niangazie sasa kurasa za michezo na burudani, lakini nianze na magazeti ya michezo na burudani. Bingwa lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: Yanga tishio Afrika Mashariki, combination ya forward yake ya mwagiwa sifa kem kem, kiungo na ukuta ndio balaa. Kaseja atua Simba, atinga mazoezini, awaweka mtukati Ivo Casillas pamoja na Manyika Junior. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa pili. Champion lenyewe linaandika Simba Sports Club wanavyompigia simu usiku, kiungo wa Yanga huyo atoboa siri. Cannavaro apewa kazi ya kumlinda Hans Poppe, asema anawafaa, ila utaipata basi kwa undani katika gazeti la Champion. Kuna habari nyingine inayosema Kisiga atibua usajili wa mgosi Simba, kocha Simba Sports Club akataa mabao ya Magumashi, Nigeria stand alia na Msuva. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele. Lakini niangazie magazeti haya pia katika mengine katika kurasa zake za michezo. Habari Leo lenyewe linaandika ni Stars na Malawi hapo kesho. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza kupambana na timu ya taifa ya Malawi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliopo kwenye kalenda ya shirikisho la soka duniani FIFA. Okwi ndio silaha yetu kwa Yanga. Simba. Mike Tyson kuletwa Dar. Gazeti Uhuru, Yanga ya mtega Ngasa. Majira, Simba kuifuata Kagera Sugar Jumatatu. Mtanzania, Kaseja atua Simba. Hadi hapo basi Enoch Bigane nakamilisha upembuzi wa magazeti asubuhi hii. Nikurejesha.